Tishiwa na vitu. Amen. Amen. Hebu nenda Samueli hiyo hiyo wa pili. Samueli mstari sura ile ya pili mstari wa 21 peke yake. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 21. Hebu tusome hapo. Kuna watu wengi wamesha, mimi na miaka juzi kuna mtu mmoja nimwambia yule binti ngoja nikwambie kitu hichi hapa. Yule binti nitakumalizia. Hebu soma kwanza hapo. Kuna watu wengi unajidharau.
Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza.
Samueli
Wa pili amesema.
ni Samueli wa pili mstari wa sura ile ya pili mstari wa 21.
Sura ya pili mstari wa 21. Biblia inasema
Inasemaje? Ni Samueli wa kwanza bwana.
Samueli wa kwanza.
Ni wa kwanza sura ya pili mstari wa 21.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 21. Biblia inasema
Ndio.
naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto.
Naye akachukua mimba. Na Biblia inasema Mungu akamtizama nani?
Hana
Hana, akachukua nini?
mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili.
Akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Endelea.
Naye huyo mtoto Samueli
Naye mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana.
akakuwa mbele za Bwana. Mstari wa 22.
Ishia hapo, imetosha. Amen. Haleluya. Aliyemdhihaki, aliyekudharau, anaiona wewe unatembea kimbaliga utaolewa, anaiona kwamba wewe umeshachoka, umeshazeeka.
Amen.
Sikiliza, iko hivi, hakuna anayejua kesho. Sikiliza, mwambie hivi, aliye na mamilioni alianza na 100. Hakuna ambaye amezaliwa navyo. Wewe leo unaniona mimi sifai, leo wewe unaniona mimi siwezi kuolewa, leo wewe unaniona mimi cheusi mangara, lakini pamoja na weusi wangu, acha niendelee kumtafuta nani? Mungu. Maana kesho yangu haiko mikononi mwako, kesho yangu iko mikononi kwa nani? Sikiliza mtu wa Mungu, mtu akitishia watoto wako mwambie hivi, kesho ya watoto wangu haipo mikononi kwako, wala haipo mikononi kwa wazazi wako, ipo mikononi kwa nani? Majibu yako. Siku moja yule binti alivyoniambia, baba, mimi najipendezesha, lakini vijana, nikamwambia yule mama ndiye amekwambia, unasemaje? Akasema kumbe nimekaliwa. Yaani mimi naonekana na uso wa mbuzi, sitongozwi, siambii dada za saizi. Wakiniambia basi naimba vizuri ni so, nikasema hiyo sio shida.